Dominika hii wapendwa, inaendelea kutupa au kutupeleka katika mawazo ya maisha yanavyoishia pia, kwa kuwa maisha hufika pia kikomo katika ulimwengu huu. Na masomo yetu wapendwa, siku ya leo yanaongozwa na dhamira ama ujumbe, tujipange kwa ajili ya siku ya hukumu ya mwisho. Na hivyo basi wapendwa, katika somo la kwanza ujumbe huu unajitokeza katika hili somo ambalo tumelisikia, kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Labda tungerudi nyuma kidogo tu kabla ya hili somo, kwamba wana wa Israeli kabla ya kupelekwa utumwani kule Babiloni walimkosea Mungu, na basi Mungu akawapeleka kule kama pia sehemu ya kuadabisha ama kuwasaidia waweze kumtambua, maana walikuwa katika hali ya kushindwa kushika maagizo ya Mungu, maamri za Mungu, maelekezo ya Mungu, wakiabudu miungu, wakiabudu sanamu na vitu kama hivyo. Na katika hili somo linahusu wao mara baada ya kurejea sasa kule utumwani Babiloni au Babeli. Na waliporejea mambo yalitegemewa kwamba wangebadilika, kwa sababu walikosa, wakapelekwa kule. Kwa hivyo kurudi basi kungelipaswa kuwaguse mioyo yao, kuguse fikra zao kwamba sasa tumche Mwenyezi Mungu. Lakini wapendwa, familia ya Mungu, mambo hayakuwa hivyo. Wakaendelea tena katika hali ya uovu, hali ya kiburi. Wakaendelea katika hali ambayo hata tumesikia ukisoma hiki kitabu cha Nabii Malaki ile sura ya 3, hata kushindwa kutoa zaka, wakaacha pia hilo jambo msingi sana katika maisha yao. Ndipo leo basi Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Nabii Malaki anawaambia hao wana wa Israeli, angalieni siku ile inakuja. Manake ni tahadhari. Pamoja na hayo yote Mwenyezi Mungu aliyowatendea, bado wana wa Israeli hawakuona upendo wa Mungu kwao. Wakawa katika hali hiyo ya kimaovu, wakawa katika hali ya kiburi. Basi ndio nabii anawaambia sasa, angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi. Unaposikia ni maneno yanayotisha kidogo au yanayogusa. Na hivyo basi wapendwa, hapa nabii anawatahadharisha kwamba ile siku ya hukumu ambayo ndio tumesema dhamira yetu leo kwamba tujipange kwa ajili ya ile siku ya hukumu ya mwisho. Manake siku hiyo kuna ambao watalia na kuna ambao watacheka. Ndio maana somo limemalizia likisema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Maana yake wale wanaotenda mema watapata furaha, wale wanaotenda maovu wataadhibiwa. Sasa wapendwa, sisi hili somo nasi linatuhusu. Kabla ya ubatizo wetu tulikuwa katika hali ya dhambi, lakini baada ya ubatizo basi tuliweka na maagano mbele ya Mungu ya kumkataa shetani na kumkiri Mungu wa kweli. Je, bado tuko katika hali ya kumkiri Mungu wa kweli? Au pengine na sisi tumekuwa kama hao wana wa Israeli ambao hawakusikiliza hiyo sauti ya Mungu? Katika ibada hii tuombe sana Mungu atusaidie tuweze kuishi vyema maagano yetu. Tusibaki katika hali ya zamani, bali tuishi katika upya wa maisha. Tuenende katika ahadi zile za maagano ya ubatizo wetu, ili ile siku itakapofika basi na sisi tuweze kuwa wale wanaocheka, wale ambao jua la haki litawazukia. Familia ya Mungu, katika hili somo la pili la waraka wa Mtume Paulo kwa Tesalonike, hiyo sura ya 3 aya 7 hadi ya 12, tumesikia jinsi ambavyo Mtakatifu Paulo, Mtume Paulo anazungumza na hii jumuiya ya wana wa Tesalonike, ili kanisa la Tesalonike. Ikumbuka kwamba walikwisha fundishwa kwamba siku ya Bwana itakuja, siku ya Bwana itakuja ama itafika. Sasa wakatokea huko watu wengine ambao tungewaita wapinzani au wazushi, Wakasema hiyo siku iko karibu sana. Na hili likawapelekea hata wana wa Tesalonike au kanisa la Tesalonike, baadhi yao wakawa na wakaacha kufanya hata na kazi na wajibu mwingine. Nakumbuka katika ule mwaka ule wa jubile miaka 2000 ile au millennium ile, basi kulitokea watu wazushi wakawa wanawaambia watu mwisho ikifika 2000, yani saa 5:59 kuelekea saa 6 kamili hapo dunia, mwisho wa dunia unafanyaje? Unafika. Watu wakaanza kuuza na ng'ombe na mbuzi na nini, mpaka leo hali ikoje? Kwa hivyo katika hili somo pia wapendwa, kulikuwa kuna wazushi na wazushi na wapinzani hawakosekani. Kwa hivyo sasa hili likawapelekea wale baadhi ya watu kwa kweli wakajua kwamba siku ya Bwana ni kesho. Sasa wanaona imefika kesho, mbona hatuoni Bwana akija? Na likawapelekea zaidi sana wakawa wavivu. Ndio maana Paulo Mtakatifu anajieleza kwao kwamba tulipokuwa kwenu hatukumlemea mtu yeyote, tulifanya kazi ili tuwe kielelezo kwenu na nyie mtufuate. Na hivyo anawaambia, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Sasa Mtakatifu Paulo anawatahadharisha kwamba siku ya Bwana ipo, hilo liko wazi, ipo tu. Sasa hiyo siku Mungu ndiye anayejua, lakini nyie endeleeni kuwajibika. Ndio maana hata katika maandiko Yesu anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Kwa wapendwa ndugu zangu, hili somo la pili linatupa ujumbe na sisi kwamba ujio wa Kristo upo, maana yeye mwenyewe amekwisha sema hilo, kesheni, kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Na pia tunajifunza wapendwa ndugu zangu, tunapata ujumbe kwamba tunapaswa kuwajibika, tunapaswa kukwepa tusiwe wavivu. Maana kuna msemo, ila tafsiri kwa Kiswahili, kwamba akili tepetevu ni karakana ya shetani. Mtu anapokaa bila kazi, hata siku inakuwa ngumu, yani masaa yanakuwa ni marefu. Lakini mtu anayewajibika, anayefanya kazi vizuri, basi ataona mbona muda umefika mapema hivyo. Kwa hivyo leo tunaalikwa wapendwa, familia ya Mungu, tuwajibike, tusiwe na uvivu, tufanye kazi kwa juhudi na jitihada kubwa kabisa katika maisha yetu. Na hili somo pia wa familia ya Mungu, tumesikia Mtakatifu Paulo anawaambia, maana tumesikia kuna watu wanajishughulisha na mambo ya wengine, basi tuwaagiza hao na kuonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Hapa tunapata ujumbe kwamba tunapaswa kufanya kazi na tuepuke kufuatilia maisha ya watu au kuwa na masengenyo juu ya maisha ya watu. Tuwajibike na yanayotuhusu sisi. Tuachane na kufuatilia fuatilia fulani ameamkaje, amekula nini, amevaaje. Kuna mambo mengine ambayo hayakuhusu. Kuna ule msemo kwenye kanga mojawapo ya kina mama unasema hivi: ya wengine sebuleni, ya kwako chumbani. Manake wewe ya wengine ndio kazi yako ni kuanika tu, kueleza, kufuatilia na kwanza kuanika hewani mambo ya watu, lakini ya kwako umeyaweka wapi? Moyoni. Basi tunaalikwa wale wapendwa familia ya Mungu, kwa kweli sio kwamba tusiwasaishe watu, lakini tusiwe na muda na wale tunasema majungu, umbea, fitina, uchochezi, uchongezi, masengenyo. Tuachane na mambo kama hayo. Katika somo letu la Injili tumesikia bado lile wazo msingi la kwamba tujipange kwa ajili ya siku ya hukumu ya mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo katika hili somo la Injili, na tunapoendelea kuelekea kabisa mwishoni mwa mwaka mzunguko wa mwaka wa liturujia ya kanisa, basi Yesu leo anazungumza habari ya ujio wa pili, ambao kwa kweli utatanguliwa na mambo kadha wa kadha kama anavyosema hapa Kwamba watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Manake Yesu anaendelea kututahadharisha kwamba ujio huo utakuwa katika hali gani. Anatuambia kutakuwepo na uwepo wa watu watakaokuja na kujifanya wao ni Kristo au wao ni Wakristo, ambao sasa tunasema hao kwa kweli ni manabii wa uongo. Katika Injili ile ya Mathayo sura ya 7 aya 21 hadi 23 anasema sio kila asemaye Bwana Bwana ata nini? Ataurithi uzima wa milele ama ufalme wa milele, bali ni yule tu anayetimiza mapenzi ya Baba yangu. Na Yesu, wapendwa ndugu zangu, anawaambia pia kwamba kutakuwepo na uwepo wa vita na fitina, kutakuwepo na mapigano baina ya taifa na taifa na ufalme na ufalme. Kwa kutakuwa na mapambano, kutakuwa kuna mapambano. Sasa wapendwa wa Mungu, Yesu anasema au anatupa tahadhari, angalieni msije mkadanganyika, msije mkadanganyika. Mwambie mwenzako usidanganyike kabisa. Tunapaswa hilo kulielewa wapendwa, tusidanganyike. Na watu wanakuja wanataja hata hilo jina la Kristo. Umesikia sasa hivi hata ukifungua kwenye runinga, yaani unaona kweli jina la Yesu linatajwa sana, yaani linatajwa sana sana sana. Sasa watu wanalitaja bila kulielewa hili jina la namna gani, bila kuelewa nguvu ya jina la Yesu. Maana ukisoma katika maandiko, katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza ya 23, anasema pale bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto, atamwita jina lake nani? Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Na katika Injili ya Luka sura ya kwanza ya 31, Bikira Maria anaambiwa pale basi atampa jina Yesu. Yesu maana yake Mungu anaokoa. Sasa wengi wanakuja kwa kulitaja hilo jina, wanalitaja kabisa kwa nguvu na jitihada kubwa, lakini swali ni hili, je, wanaliamini? Hilo ndio swali msingi. Hilo jina wanalolitaja wanaliamini? Wapendwa, hivyo Yesu leo anatupa maonyo, anatupa maonyo, tujihadhari, tujitahadharishe sana na hawa ambao hawana nia njema na maisha yetu. Sasa hivi ukiangalia pia katika tunasema runinga humu, utasikia watu wanahubiri injili inaitwa mafanikio. Injili ya mafanikio. Utasikia injili ya msalaba. Injili ya mafanikio tu ndio inayohubiriwa, wapendwa wa Mungu, kwamba njoo pokea, njoo pokea, njoo pokea, pokea umeenda nacho. Sasa ni vitu hivyo watu wanaaminishwa. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna vitu ambavyo katika maisha, mimi nasema kweli, vitakuwa ni kanuni na vitabaki hivyo. Maisha ni kanuni. Yaani moja jumlisha moja ni mbili, itabaki hivyo. Kwa mfano mtu anajiuliza, hivi kweli naweza nikanywa maziwa bila kufuata utaratibu na kanuni? Kwamba nikitaka kunywa maziwa, kwa kweli nitafute kwanza ng'ombe, nitafute majani, nimlishe ng'ombe, ale ashibe, kisha nimkamue nipate nini? Maziwa. Ndio formula, ni kanuni. Sasa watu wanataka leo hii pokea maziwa, pokea maziwa. Sasa unapokea maziwa wapi? Watu wanakimbia huko, mnasikia kutafuta sijui miujiza, ishara, upako, sio wokovu, wanatangatanga. Wanaambiwa haya maji haya, unaona imewekwa picha, chukua unywe, unajua yametoka wapi? Unaambiwa sijui ni mafuta haya ya upako, unajua haya mafuta yani kuna vitu vingine wapendwa wa Mungu, kweli tumuombe sana Mungu atujalie tutumie hekima, tutumie busara, tutumie maarifa. Yaani unajua kweli zawadi alizotupa Mungu, kati ya zawadi nyingi Mungu alizotupa ni akili na utashi, kuweza kutambua kwamba hili kweli ni jema, hili ni baya. Sasa unafikiria umekaa huko kwenye hili kanisa, pengine sasa hivi hapa mlipo watu wengi, watu wazima mko hapa, miaka wengine karibu 60, 70, 80 huko.
Leo hii unakutana na mtu sekunde moja tu anakubadilisha fikra zako zote. Naanza kusema yule kanisa nilikokuwa lilikuwa kanisa baya, lilikuwa halinifai, limekuwa na nini na nini. Sasa unashangaa. Wapendwa, tubaki hapo kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Tumwombe sana Mungu atujalie tuwe na hekima. Angalia sasa hivi watu wanajiita sijui majina mbalimbali, na watu wanakimbilia huko na wanafungua hayo, wanaita sijui ni makanisa, wanayapa na majina mengine ya kutisha, majina ya kutisha, majina yanatisha, hata kulitamka yenyewe linatisha. Hatulitaji hapa, lakini nafikiri mnafahamu katika mazingira yetu haya. Sasa tuelewe kabisa, wapendwa wa Mungu, kwamba Yesu ametutahadharisha, lakini anatupa sana neno la faraja kwamba msifikiri fikiri namna ya kusema au namna ya kujibu, kwa maana mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Familia ya Mungu, kati ya mmoja wapo ya mahubiri na mafundisho yetu kama wanakanisa ni kuelewa pia kwamba mateso ni sehemu ya maisha yetu. Mateso ni sehemu. Hatuwezi kuzungumza Ukristo kama tuzungumzi pia mateso. Maana yake msalaba. Hata Yesu mwenyewe anasemaje? Ukitaka kuwa mfuasi wangu, jikane mwenyewe, jitwike msalaba wako, njoo unifuate. Sasa hatuwezi kufuata Kristo katika kucheka mateso, msalaba. Sasa ndio maana Yesu anatuambia familia ya Mungu kwamba ninyi msiogope. Msiogope mnapokutana na mateso. Muaminini Mungu, jikabidhi kwa Mungu, mpe Yesu maisha yako, jitolee kwa Yesu. Hata ule wimbo tunaimba, Yesu najitolea kwako mwili na roho. Mpe Yesu maisha yako yote. Basi wapendwa familia ya Mungu, tuombe katika sadaka hii ya misa neema ya kujaliwa uvumilivu, neema ya kujipanga vizuri katika hayo maisha yajayo hayo, ili isitukute ile siku na mwisho wa siku tukaanza kumwambia Mungu, unajua Mungu sijajiandaa. Wakati uliopo ndio sasa, wakati uliokubalika ndio sasa, wakati wa wokovu ndio sasa. Yesu anamalizia akituambia, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kumbe uvumilivu ni jambo msingi sana katika maisha yetu. Wapendwa, kweli tujivunie utajiri wa neno la Mungu. Neno la Mungu limejaa mambo mengi sana katika namna ya kutusaidia kupata wokovu. Hili neno la Mungu linatupa nguvu, linatufundisha ukweli, linatutia moyo, alitukatishi tamaa. Sasa kila kilichosemwa na Yesu kwa kweli kitatimia. Sisi wajibu wetu tunapohitimisha kumalizia mwaka wa liturujia, basi tumuombe Mungu na sisi tumalizie vizuri hapa duniani. Tuombe neema ya kifo chema kama Mtakatifu Stefano alivyosema, Baba usihesabie dhambi hii, halafu akalala. Tuombe sana hilo, Mungu atusaidie katika maisha yetu. Na wapendwa wa Mungu, basi wajibu wetu ni kuendelea kujikabidhi kwa Mungu, ni kuendelea kuomba baraka za Mungu ili tuweze kweli kumalizia vizuri mzunguko huu wa mwaka wa liturujia, mwaka C. Tumsifu Yesu Kristo.